Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Ni wasaha mwingine tena ambao tunakutana hapa kwenye chaneli yetu ya United TZA kwa ajili ya kuzungumza mambo kadhaa na kupeana updates ambazo zinahusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Naamini kwamba wewe pia uliangalia mchezo ambao uliisha hivi karibuni, mchezo ambao tumecheza dhidi ya Arsenal na kupoteza kwa goli 2-0, goli zote ambazo zilifungwa kwa kupitia kona, na magoli hayo yamesababisha maneno mengi sana mitandaoni, lakini mimi naangalia mechi hiyo, kuna mambo matano ambayo nimejifunza kupitia mechi hiyo ambayo nimeamua kwamba nitayaleta kwako tuyazungumze, tuone ikiwa timu yetu inaweza kuimprove katika mechi ambazo zinafuata, kwa sababu tufahamu kwamba mwezi huu tuna mechi dhidi ya Manchester City ambao wameshinda pia jana na kuanza kujitafuta. Kwa hiyo tunapaswa kujua jinsi ambavyo tunaweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo katika video hii nitakupa mambo matano ambayo nimejifunza kupitia katika mechi ambayo tulipoteza 2-0 dhidi ya Arsenal. Hujambo popote pale ulipo, karibu sana, twende pamoja tupitie mambo haya na jinsi ambavyo tuone jinsi ambavyo tunaweza kuimprove katika mechi ambazo zinafuata. Karibu sana. Ikiwa umefika hapo kwa mara ya kwanza, basi kwanza bonyeza kitufe hapo chini, subscribe, like, lakini pia tungependa ikiwa ungetuachia maoni yako katika sehemu ya comments. Unaweza kutuandikia pia kule kule Instagram, katika mtandao wa X na TikTok, kote huko unaweza kutusearch na kutupata kwa jina la United_TZA, na kote huko tutafurahi sana ikiwa utatuachia maoni yako. Basi karibu sana mwanasoka, karibu sana mwana United, tuongee hayo machache ambayo nimeona kupitia mchezo dhidi ya Arsenal. Jambo la kwanza ambalo nimeona katika mechi dhidi ya Arsenal ambao nafikiri tunapaswa kulifanyia kazi kwa haraka sana ni ugonjwa wetu wa set pieces. Toka alipokuwepo Erik ten Hag, hata makocha wengine wa nyuma, tulikuwa na shida kubwa sana kwenye set pieces, naongelea mipira ya foul na mipira ya kona. Na naposema ugonjwa wa set pieces simaanishi kwamba tunafungwa tu set pieces, hapana. Hii ilikuwa ni shida ya pande zote mbili. Kwanza, timu yetu imekuwa na ugonjwa huo kwa muda mrefu kwa sababu haiwezi kudefense vizuri set pieces. Manake mara nyingi tulikuwa tukipigwa foul au kona, tulikuwa tukifunga magoli mengi sana kupitia kona, kupitia foul. Huu ni ugonjwa wa muda mrefu ambao Ten Hag aliukuta, ameondoka ameuacha, lakini naona bado ugonjwa huo haujapona. Chini ya Ruben Amorim tumeshuhudia hivyo jana baada ya Arsenal kufunga magoli mawili ya ushindi kupitia kona zote mbili. Kwa hiyo huu ni ugonjwa muhimu sana ambao tumekuwa nao, lakini pia ukiachana kufungwa, sisi pia hatutumii set pieces. Ni mara chache sana kufunga magoli ya kona. Nafikiri ndani ya misimu mitatu iliyopita tumefunga magoli ya kona labda mara mbili au mara tatu, ambayo mara ya mwisho ni hii kona ambayo alipiga Bruno Fernandes katika mechi dhidi ya Everton na Marcus Rashford akafunga deflected shot. Nafikiri ndio latest ambayo tumefunga, lakini tumekuwa tuna huo utaratibu wa kufunga magoli ya set pieces, iwe ni foul au kona. Maana yake ni kwamba tuna shida kwenye jambo hilo, na ni ugonjwa muhimu ambao lazima ushughulikie, kwa sababu katika soka la kisasa set pieces ni sehemu kubwa sana ya mchezo ambayo watu wengi sana wanazitumia kupata matokeo, lakini pia wanajifunza jinsi ya kudefend set pieces, kwa sababu kwa mfano timu kama ndogo, timu kama Southampton, timu kama Everton au timu zingine zinapenda sana kutumia mipira iliyokufa kwa ajili ya kutengeneza matokeo, kwa sababu hizo ndio njia pekee ambazo wanafika golini kwako na kuweza kukupa kashikashi ya kuweza kupata nguvu ya kushambulia na kufunga goli. Kwa hiyo lazima tutafute suluhisho ya ugonjwa huu, na hii ni jukumu la msaidizi wa Ruben Amorim, kocha wake msaidizi namba 2 ambaye ni Carlos Fernandes, ambaye huyu jukumu lake akiwa kama kocha msaidizi sana sana yeye anashughulika sana set pieces, yani kazi yake ni kocha wa set pieces. Kwa hiyo nafikiri lazima alifanyie kazi vizuri. Jambo la kwanza, lazima ahakikishe timu inajua kudefense set pieces, yani inapigwa faulu ijue jinsi ya kujipanga na kuzuia faulu hizo zisiingie goli, lakini pia inapopigwa kona tuweze kujua jinsi ambavyo timu inaweza kujipanga vizuri kuzuia magoli hayo ya kona yasiwe yakijirudia mara kwa mara. Dhana Arsenal katika preview, ikiwa kupata nafasi ya kuangalia preview ya mechi ya Arsenal, nilisema kabisa kwamba tusipokuwa makini Arsenal wanaweza kutufunga kwa set pieces, kwa kona specific, kwa sababu ndio ubora wao mkubwa sana msimu huu. Na sisi pia nilijua kabisa sisi tuna ubovu mwingi sana wa kulinda set pieces, kwa nilijua kwamba hiyo ni hatari kubwa sana ambayo tunapaswa kuepuka. Lakini jambo la ajabu ni kwamba unapokuwa unajua kwamba kuna hatari inakuja, lazima utafute njia ya kuiepuka hatari hiyo. Tumefungwa set pieces ya kwanza kwa kona, Alafu tukafungwa tena kona ya pili ambayo of course ilizalishwa na Rashford baada ya kushindwa kumgongesha ule mpira beki na kutoa nje, ukawa kona, ikapigwa kona, akafunga goli la pili. Kwa hiyo goli la kwanza limefungwa, alafu goli tena lile lile linajirudia kwa mara ya pili. Manake tuko very very bad kwenye kudefend set pieces. Naamini hilo Amorim ameliona, naamini Carlos Fernandes ameliona, nafikiri atalifanyia kazi na hivyo kuweza kuimprove team. Lakini ugonjwa set pieces ni ugonjwa muhimu sana ambao tunahitaji kutibu. Jambo la pili ambalo nimeona katika mchezo huu, nimegundua kwamba tunahitaji left wing back haraka iwezekanavyo. Kwa kweli ikiwa Luke Shaw angekuwa fiti, ikiwa Luke Shaw angekuwa anapatikana, nafikiri tungekuwa hatuna shida na left wing back, lakini kwa sababu ya Luke Shaw kutokuwa na uhakika wa kupatikana, Malacia pia hatuna uhakika na kiwango chake, lakini pia na fitness yake. Dalot, ukimwangalia Dalot ni mtu ambaye yuko ni versatile, anaweza kucheza kulia, anaweza kucheza kushoto, anaweza kucheza left wing back, anaweza kucheza wing ya kulia, wing ya kushoto. Lakini of course Dalot ni mchezaji mzuri, ana spirit kubwa ya kujituma, lakini bado naona hana quality inayofaa kwa timu ambayo inatumia mfumo wa left na right wing back kwa sababu ya mipira ya mwisho. Dalot ana nguvu, ana pace ya kushambulia kwa nguvu, lakini anaweza karudi sana kukaba vizuri sana, lakini ana udhaifu kwenye mipira ya mwisho, namaanisha crosses, passes za mwisho, lakini pia namaanisha shots. Tumeshagundua mara kadhaa Diogo Dalot anaingia kwenye position nzuri sana za kupiga pasi za mwisho, anakosea. Tumeshaona mara kadhaa anapewa pasi nzuri sana za kufunga magoli, anapiga nje. Kwa maana yake ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, anaingia kwenye position nzuri mara nyingi, lakini hana ile quality ya kuweza kutumia vizuri mipira ya mwisho. Na hii nafikiri inafanya kwamba tuhitaji kusajili left wing back ambaye ataweza kufanya kazi hiyo vizuri sana, kwa sababu upande wa kulia ni kama vile Mazraoui na Amad wanatosha vizuri kabisa, wanafanya kazi hiyo vizuri sana. Kwa nafikiri upande wa kushoto lazima tutafute mbadala haraka iwezekanavyo. Na tetesi zilizopo ni kwamba ni Alphonso Davies anatajwa kwamba anaweza akachukua nafasi hiyo, lakini kuna uwezekano mkubwa sana akaenda Real Madrid. Mwingine anatajwa ni Milos Kerkez, yule left wing back wa Bournemouth, anatajwa pia kuchukua nafasi hiyo na ni mchezaji mzuri pia. Lakini mwingine pia ambaye anatajwa sana ni Theo Hernandez, na nimeona pia wakimtaja Nuno Mendes pia yule wa PSG. Yote huyo anaweza akachukua nafasi ya left wing back. Lakini ukiangalia wote hawa wanaotaja wote wana uwezo mzuri sana wa kutumia vizuri mpira ya mwisho kuliko Diogo Dalot. Maana ni kwamba tunahitaji kutafuta mtu ambaye anaweza kusababisha madhara makubwa zaidi akiwa kwenye final third. Kwa hiyo tatizo la pili ambalo nimeligundua kwenye mechi hii, tunahitaji sana left wing back, sababu bado Dalot naona hana ile quality ya kutosha kwenda kutupeleka mahali ambapo tunataka kufika. Jambo la tatu ambalo nimegundua kwenye mechi hii ni kwamba hii timu ina uwezo mzuri sana wa kubeat the press, yani kushinda press. Si niwekeje hii? Yani kwa mfano katika ile mechi dhidi ya Arsenal jana, Onana alikuwa anakaa na mpira muda mrefu, anaruhusu watu wa mkabe. Manake ni kwamba anataka watu wa press, halafu waje kubeat the press, wapige pasi, watoe kwenye eneo washambulie. Hicho kitu tumekifanya zaidi ya mara 5 kwenye mechi dhidi ya Arsenal kwa ufanisi mkubwa. Namaanisha kwa ufanisi katika maana ya kwamba Onana alipokea mpira, alikaa na mpira kwa sekunde kadhaa, alisubiri watu waje, zimepigwa pasi kuanzia kwenye box la namba 6 pale kabisa, pasi moja ya pili ya tatu, Arsenal na press na tunafanikiwa kupita kwenye press yao na kwenda kushambulia. Hicho ni kitu ambacho kimetoka mazoezini, hatujawahi kuwa na ubora wa namna hiyo. Maanake ni kwamba nimegundua kwamba hii timu ina uwezo huo vizuri sana, sababu nimesema hivi kwa sababu tumefanya hivyo kwa timu ambayo ni press resistant, kwa timu ambayo ni nzuri sana, kwa timu ambayo ina uwezo mzuri sana wa kuweza kumiliki mpira mara nyingi kutoka katika final third. Kwa unapoweza kubeat the press ya Arsenal, you can beat the press of any other team, kwa sababu hata timu kama Manchester City au timu zingine zote, maana yake unaweza kubeat the press, na kama unaweza kubeat the press ya timu kama Arsenal, maana yake ni kwamba una uwezo mkubwa sana kutengeneza magoli mengi sana baadaye, kwa sababu ndio mfumo ambao siku hizi makocha wazuri wanatumia. Unapo beat the press, unaporuhusu watu kukabe wakupressie juu, alafu ukafanikiwa kupita kwenye ile press yao, ukafanikiwa ukaenda mbele, maana yake kule mbele kunakuwa na magap mengi sana ambayo wanakuwa wameacha, na hivyo unakuwa nafasi nyingi sana ya kufunga magoli. Hiki ni kitu kizuri ambacho nimekiona na ni kitu cha tatu ambacho nimekiona kwenye mchezo huu kwamba hii timu ina uwezo mzuri sana wa ku beat the press ya timu pinzani na inaweza kutengeneza nafasi nyingi sana za kufunga magoli kwa kupitia aina hii ya style ya mchezo ambao ni Ruben Amorim, lakini pia ni style ya baadhi ya makocha wengi sana wazuri ambao wanapenda kuitumia. Kwa hiyo hilo ni jambo sana ambalo nimeliona, hilo ni jambo la tatu ambalo nimeliona katika mchezo huo. Jambo la nne ambalo nimeona katika mchezo huu ni kwamba naweza nikasema the coach is coaching. Timu hii inafundishwa. Hichi ni kitu ambacho nimekiona wazi kabisa. Ruben Amorim baada ya mechi aliulizwa jinsi ambavyo anaona timu yake ikifanya maendeleo kwenye tactical approach, akasema kwamba unaweza kuona jinsi ambavyo timu yangu inafanya maendeleo kwa sababu unaweza kuona patterns, unaona jinsi ambavyo timu inapiga pass, unaona timu ambavyo ina press, unaona timu ambavyo mabeki wakati wanasogea juu na kujaribu kulazimisha makosa, lakini pia jinsi ambavyo wana counter attack na jinsi ambavyo wanajaribu kufuata maelekezo ya kocha. Maana ni kwamba hichi ni kitu ambacho anakifundisha mazoezi, lakini pia ameona kwamba kitu hicho wachezaji wanakiapply sana kwenye mechi kwa sababu ya ubora wa uwezo wake wa kufundisha. Sasa namsifia Ruben Amorim kwa sababu hii timu sasa hivi ikiwa uwanjani, regardless ya matokeo, unaona kabisa kwamba hii timu inafundishwa, kwamba hii timu inafanya mazoezi uwanjani. Ukiangalia mechi dhidi ya Arsenal katika kipindi cha kwanza, utaona kabisa kwamba ile timu ilikuwa na plani ya kutunza mpira muda mwingi kadri inavyowezekana, kujaribu kuwalazimisha Arsenal wa press, halafu wapate nafasi za kutoka kwenye press na kwenda kushambulia. Kilichokosa kwenye kipindi cha kwanza ni kwamba tulipata nafasi za kushambulia, hatukuzitumia vizuri, kwa sababu nafikiri labda kukosekana kwa Amad nafikiri kulitunyima nafasi hizo nzuri, lakini pia uwepo wa Bruno kucheza chini baada ya kucheza nafasi ambayo amezoea, nafikiri kulitupunguzia sana idadi ya kuweza kutengeneza mashambulizi mazuri sana. Mason Mount naona bado anakaa rustiness fulani, hajawa vizuri, kwa nafikiri bado hajatupa kitu kizuri sana kwenye ile mechi. Nafikiri angekuwa nafasi ile yuko Bruno Fernandes, alafu chini yupo Casemiro labda na Ugarte, nafikiri tungeweza kupata magoli, tungeweza kutengeneza nafasi nzuri zaidi ya kuweza kushambulia na kuweza kupata magoli katika mechi hiyo. Lakini point kubwa hapa ni kwamba hii timu, you can see kwamba hii ni timu ambayo inafundishwa mazoezini, inaanza kuonyesha vitu hivyo mazoezini, lakini inakuja na vionyesha katika uwanja wa mechi. Maana yake ni kwamba coach is coaching. Tunaona kabisa kwamba hii timu inafundishika. Jambo la tano ambalo ningependa kuzungumzia katika video hii ambayo nimeliona ni kuhusu Leny Yoro. Leny Yoro aliingia katika mechi ile dakika 60. Kumbuka amekuwa injured kwa muda mrefu sana, hajawahi kucheza actually official debut toka amekuja klabuni kutoka katika klabu ya Lille. Aliposajiliwa alicheza mechi moja tu ambayo ilikuwa ni pre-season dhidi ya Arsenal of course, akaumia kabla mechi haijaisha, akaumia akatoka dakika 60 hivi, alafu since then hajacheza muda mrefu sana. Kwa hiyo amepona, ameanza kufanya mazoezi polepole, na jana tumefanikiwa kuona debut yake ya kwanza dhidi ya Arsenal, timu ambayo aliumia of course wakati anacheza kwenye pre-season. Na aliingia kwenye dakika 60 dhidi ya Harry Maguire, lakini mambo aliyofanya kwa dakika zile 30, wow, you can see kwamba huyu ni top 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 class kabisa center back, kwa sababu ana kila kitu ambacho center back wa kileo anapaswa kuwa nacho. Ana pace ya hatari. Ilitokea kama mara kadhaa hivi akijaribu kufusana na Leandro Trossard na alifanikiwa. Hiyo ni recovery pace ya hali ya juu sana kwa beki. Kwa hiyo ana pace nzuri sana ambayo modern defender ni muhimu sana kuwa nayo. Jambo lingine ambalo nimeona pia, aerial duels yuko vizuri sana, mipira ya juu, kwa sababu alifanikiwa kushinda mipira yote ambayo alipambania juu 100%. Alipambania mpira juu kama mara tatu na alishinda yote. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana kupambania mipira ya juu. Lakini pia one against one, akikutana beki na striker mmoja one against one, naona anakuwa vizuri sana, anajua kuposition vizuri sana na kuweza kuwin mipira, kwa sababu jana amefanikiwa ku clear mpira one against one mara mbili, clear kabisa kwa 100%. Lakini pia ukimwangalia kwenda mbele, ambayo ni utaratibu wa beki wa kisasa, lazima beki wa kisasa anajua kupiga pasi za mbele. Leny Yoro anafanya vizuri sana. Jana amepiga pasi nzuri sana mbili, na moja ilienda kwa Amad, of course haikuzaa matokeo mazuri, alivuta na vitu kama hivyo, lakini you could see kwamba ni mchezaji ambaye ana kiwango cha hali ya juu. Mind you, Leny Yoro ana miaka 19 tu. Kwa hiyo bado ni mdogo sana, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kujifunza na baada ya muda anaweza akawa mchezaji mkubwa sana. Ruben Amorim amethibitisha kwamba huyu ni mchezaji ambaye anamhitaji kwenye kikosi chake na atajenga timu ikiwa na Leny Yoro ndani. Kwa hiyo Hayo ni mambo matano ambayo nimeyaona kwenye mchezo dhidi ya Arsenal na nikasema kwamba nitakuja kuyazungumza pamoja nawe katika video hii. Jambo la kwanza ambalo nimefurahia ni ubovu wetu kwenye set pieces, bado unahitaji kufanyiwa kazi. Na jambo la pili, tunahitaji kusajili left wing back kwa sababu Dalot naona uwezo wake hauna kiwango kile cha kutosha kutufikisha nje ya ahadi. Lakini jambo la tatu, nimeona jinsi ambavyo timu yetu ina ubora wa kubeat the press ya timu pinzani. Lakini jambo la nne, nimeona kwamba timu hii imeanza kuonyesha wazi kwamba inafundishika kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana kwenye mechi regardless ya matokeo ambayo tunapata. Na jambo la tano, nimesema kwamba Leny Yoro hatujapigwa na kabisa, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana na anaweza kutufikisha nchi ya ahadi. Wewe pia ni mwanasoka, wewe pia ni mwana United, najua uliangalia mechi hii vizuri sana. Naomba hapo kwenye comment uniandikie kile ambacho uliona katika mechi ya Arsenal, kiwe kizuri au kiwe kibaya, kile ambacho tumefanya vizuri, lakini ni sehemu gani unafikiri tunapaswa kuimprove kama uliangalia mchezo huo. Ikiwa hujaangalia pia unaweza ukaingia kwenye highlights ukajaribu kutazama na kuona jinsi ambavyo timu hiyo Ruben Amorim anaitengeneza na kile ambacho timu inajaribu kufanya. Ningependa sana ikiwa ungeniandikia maoni yako hapo chini kujua kila ambacho wewe mwenyewe umeona tunastahili kufanya au tumefanya vizuri au tunapaswa kurekebisha. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako kwenda kule Instagram, katika mtandao wa X pia, lakini katika mtandao wa TikTok. Kote huko tunapatikana kwa jina hilo la United_TZA. Huko pia unaweza kutuandikia maoni yako na tutafurahi sana kuyapokea. Basi kwa sasa naomba nikutakie wakati mwema. Tutakutana hapa wakati mwingine pia kwa ajili ya kuzungumza habari zote ambazo zinakujia kupitia chaneli yetu hii ya United TZA. Usiache kusubscribe, usiache kulike na usiache kutuachia maoni yako. Hadi wakati mwingine tena, ninakutakia wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.